Mashabiki wa Simba mnaondoka na tuzo ya mashabiki bora Afrika wa michuano hiyo ya African Football League. Mashabiki wa Simba, mna kipi cha kuzungumza kwa tuzo hiyo ambayo mmeipata?
Kwanza ni jambo kubwa ukichukulia kwanza kwa Simba, maana Wydad washakuwa mabingwa, mashabiki wao mabingwa wa dunia namba moja. Kwa hiyo piga hesabu kwamba tumewavua Wydad. Simba kupata nafasi ile sio kitu kidogo. Kwa hiyo ndio maana ninavyokuambia mashabiki wa Simba tuna nafasi kubwa sana kwenye mchango wa soka la Tanzania. Kama hivi watu wamepambana, mashabiki wanasafiri na timu na nini. Uangalia mechi kama mechi ya jana ya finali Wydad na Mamelodi. Wachezaji waliingia bure. Watu waliingia bure wapenzi, sio? Ndio uwanja ujae na bado uwanja hujajaa. Kuna mechi ya Wydad 98 wote wanaingia bure lakini uwanja hauwezi kujaa. Mechi ya Simba na Al Ahly ya ufunguzi uwanja ulijaa kwa viingilio. Umeona, yani sio kwa kuingia bure, kwa viingilio. Kwa hiyo nafikiri sifa kwanza ya kubwa ya Simba, mashabiki wa Simba ni ile kujitolea kwenye timu yao. Yaani wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda kuangalia timu yao katika uwanja wowote. Basi wanajitahidi kwa nguvu na mali ile kwenda kupambana ili kuisaidia timu katika kuishangilia. Umeona eh? Na ndio maana tumepata nafasi hiyo. Kwa hiyo sio nafasi ya kusema labda tumepewa kama zawadi, hapana. Ni kweli mashabiki wa Simba tupo hivyo kwamba mashabiki wa Simba wanajitambua, mashabiki wa Simba popote pale inapocheza timu yao mara nyingi wanapenda kujitolea kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Tumepata nafasi, ni jambo kubwa, basi nafikiri mashabiki wa Simba tuendeleze.
Hii ina maana gani na inaita taswira gani kwa mashabiki wa soka Tanzania? Kwa hiki ambacho mashabiki wa Simba wameendelea kukifanya na kujiheshimisha.
Ndio ujue kwamba ukubwa wa Simba na ubora wa Simba uliopo. Na sasa linakuja swala kama mechi ambazo tunacheza sisi, wachezaji wa Simba na viongozi waone jinsi gani mashabiki wanavyopambana. Afu kwa nini wao hawapambani? Kama mashabiki waweza kupewa tuzo ya kuwa mashabiki bora wa Afrika, eh? Kwa nini timu yetu sio bora? Na kwa nini wachezaji wasijitume basi kuona jinsi mashabiki wanavyofanya na viongozi wasijitume kwamba jinsi mashabiki wanavyofanya? Kwa nini wasisikie uchungu? Kwa nini timu, yani mashabiki wanakuwa bora kuliko wachezaji na viongozi? Mpaka tunapewa tuzo. Ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba. Na kwa msemaji pia Ahmed Ally amepambana sana, anapambana kila siku unamuona yuko peke yake, anafanya hamasa kila sehemu, lakini anajitahidi kwa uwezo wake pamoja na kupambana na mashabiki ambao wana hasira, wengine wana machukizo ndani ya moyo wao, lakini bado anakuwa nao pamoja, anawapa hamasa, anawapa support mpaka tumekuwa mabingwa, mashabiki mabingwa wa soka kwa ushangiliaji. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa Simba na Tanzania pia.
Kwa hii ina maana kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanafanya kazi yao kwa 100%, lakini tatizo la Simba ambao hawafanyi kazi yao kwa asilimia zote ni uongozi na wachezaji.
Hapo ndio utapojua sasa unatenganisha chenga na chuya iko wapi. Mashabiki kama wanapewa tuzo, kwa nini wachezaji msipate hamasa hiyo ya mashabiki? Au viongozi mnakuwa wapi? Mashabiki tunapambana sana. Mashabiki wa Simba wanapambana sana, wanajitolea sana kwa nguvu na mali. Umeona kama mechi ya juzi mvua zinanyesha na nini, lakini watu wapo, umeona? Kwa hiyo ni sifa kubwa kwa kweli, ni sifa kubwa kwa mashabiki, hata kwa Tanzania nzima kupata heshima kama ile kwamba tumepata tuzo, na timu zingine zijifunze kutokana na Simba ilivyofanya, kwamba isiwe Simba tu peke yake, iwe kwa timu zingine zote ambazo zinashiriki kwenye michuano mikubwa zikipata nafasi basi ziendeleze zile tamaduni za Simba, wajifunze kupitia Simba. Basi nafikiri tutakuwa tunapata nafasi za kuandaa mashindano makubwa kila siku. Maana kuenda kujaza uwanja mpaka tumepata nafasi hii, unategemea hata mwakani CAF wanavyoandaa mashindano kama haya, unaweza kusema tuenda kuanzia Tanzania, ufunguzi ukafanyika Tanzania, kwa sababu kwa jinsi ile uwanja unavyojaa, mapokezi ya mashabiki, viongozi wanavyopata heshima, hata timu pinzani inakuja kucheza na Simba, huwezi kusikia hata timu moja imekuja Tanzania ikafanywa fujo na mashabiki wa Simba. Hapana, watu wanawapokea, wanakaa nao pamoja, wanashangilia pamoja, umeona, mpaka mpira unaisha, wanaondoka, wanapigana picha. Wa timu pinzani inaondoka, wanaondoka na amani, huwezi kusema wamefanywa fujo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasaidia na sisi kupata nafasi na nchi kupata nafasi. Ukichukulia Tanzania sasa hivi tunajiandaa, tuna mambo mengi ya utalii. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama zile na Tanzania nayo inafaidika mambo mengi. Tuna vitu vingi vya kufanya kwa kama Tanzania. Kwa mashabiki wa Simba mimi nawapa big up sana.
Kupita kwenye comment katika official page ya klabu ya Simba baada ya kuposti tuzo ile pale ambayo Try Again alienda kuichukua pale Afrika Kusini, baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba hii tuzo ni ya mashabiki, haiwahusu viongozi wala wachezaji. Kwa hiyo haitapendeza kumuona mchezaji yoyote wa Simba kaigusa. Yaani haitakiwi mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote Ajihusishe na tuzo ile. Anakwambia tuzo ile kwa upande wa mashabiki labda mwakilishi awe Ahmed Ally, na wanastahili kuigusa ile tuzo kwa sababu hao ndio wapambanaji wakubwa tofauti na viongozi na wachezaji wenyewe. Hivi comment kama hizo kwa kama mashabiki wa Simba, unadhani mashabiki wa Simba wana hasira sana na uongozi na wachezaji ama vipi mpaka kaongea maneno hayo kwenye comment?
Ni watu wanaamua kuongea. Unajua mtu anapotaka kuongea jambo lake mwache aongee. Umeona? Kama vile shabiki unaweza kutoa tuzo ya mchezaji? Huwezi, utasema tu mchezaji wangu apata tuzo, si ndio? Lakini huwezi kujivunia nayo sana kwa sababu utajivunia kama mchezaji wako akapata tuzo. Hii ni kwa mashabiki wanakusema kwamba Ahmed Ally ndio atakiwa kamate ile tuzo kwa kuwafanya mashabiki wa Simba wote ndo wawe ndo tuzo yao. Nafikiri ni sawa, lakini vitu kama hivyo vinaongeleka, watu wanaongea kwa sababu tu ya mtazamo wao, lakini yote kwa yote Simba imepata heshima, wachezaji wa Simba wamepata heshima, viongozi wamepata heshima, Tanzania imepata heshima kwa tuzo kama ile ya mashabiki bora, si ndio? Kwa mtu kuongea mwache aongee. Ni wakati wao kuongea, kila mtu anatoa komenti yake na huwezi kumzuia, kila mtu ana maoni yake, huwezi kumzuia. Kwa hiyo yote kwa yote tuangalie tu kwamba tumepata Simba tumepata tuzo. Na Simba ndio inajumuisha watu wote, inajumuisha wachezaji, mashabiki, viongozi, umeona bana, wapenzi, kila mtu ambaye yuko Simba inamuhusu ile. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa sana. Na
Haiwahusu viongozi na wachezaji, haiwahusu.
Sidhani kama ni sawa sana.
Wasijiguse.
Ni vitu vya kawaida, mtu akiongea mwache aongee, lakini sidhani kama ni sawa sana, lakini kwa sababu ile ndio tuzo imetolewa kwa mashabiki wa Simba, si ndio? Lakini kana kupokea pale, kaenda kupokea mtendaji mkuu. Kwa nini asingeenda basi tusingesema basi bwana kuna tuzo kule aende.
Sasa mngetuma mwakilishi mmoja hata Mzalamu au wewe au Simba au Kisugu akaichukue tuzo kwa niaba ya mashabiki.
Sasa kule bwana wewe Nembo usiniongeleze kwa mashabiki au mashabiki ambao hawaeleweki kwenye ile ni tuzo kubwa sana mzee. Umeona bwana? Si umeona hata paka kuna rais wa timu kenda pale kenda kakaa mzunguko. Umeona? Unategemea fundi ndio kaa kiajabu ajabu pale. Yaani mashindano yalikuwa mashindano ya timu 8 bora Afrika. Na ndio maana pale jukwaani, jukwaa kubwa, walikaa viongozi wa zile timu 8 bora za Afrika. Hakukaa mtu mwingine pale. Umeona? Ndio maana hata tuzo ilivyotolewa katoka afisa mtendaji mkuu wa Simba ndio kwenda kupokea ile tuzo. Hawezi kwenda shabiki au kama unawataja hao, hawezi kwenda kwa sababu sio nafasi yao. Sio nafasi yao. Kwa hiyo alikwenda pale ni mtendaji mkuu wa Simba kaenda kupokea ile tuzo.
Kwa hiyo mambo ya tuzo ndio hivyo.
Tuzo ndio imefikia hapo. Tuzo sisi kama mashabiki tumechukua tuzo.
Brother Alberto, jana michuano ya AFL imemalizika. Mashabiki wa Simba mnaondoka na tuzo ya mashabiki bora Afrika wa michuano hiyo ya African Football League. Mashabiki wa Simba.